Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena na kukaribisha. Mimi ni mzima buheri wa afya, kipindi cha pili ndani ya mwezi Januari mwaka 2019, kipindi cha pili ndani ya mwaka huu ikiwa ni kipindi kipya kabisa nacho katika wakati huu wa mwaka mpya. Bado tupo kwenye mwaka mpya vile vile. Mimi ni Baruan Muhuza na kualika leo nikiwa nimemleta kwako afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa nchi wa mwaka 2017-18 kwa ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Huyu ni Crescentius John Magori. Hili jina lenyewe limekuwa na shida kidogo, mimi linanipa shida mara kadha, lakini leo amenisaidia. Anaitwa Crescentius, na hata akina mama wenye majina haya anaitwa Crescencia. Nikapata kumbe ni hivyo. Na moja kwa moja nimlete kwako Magori, karibu sana.
Asante sana Bwana Baruan.
Nimekuwindawinda mno
Mambo yalikuwa mengi.
hatimaye leo tumekuwa pamoja kwenye Nyundo.
Hatimaye leo. Yeah.
Awali ya yote, Magori, hili jina ni hivyo linatamkwa.
Crescentius.
Manake wengi umewahi kutana na watu wenye utata na kulitamka,
Sana, utata sana. Watu wachache sana wanapatia ile jina. Siku niliyozaliwa ndio ilikuwa siku ya Mtakatifu Crescentius. Kwa ndio mzee akasema sasa wewe utaitwa Crescentius.
Lakini kwa vyovyote unaweza kuwa na jina lako jingine lile la nyumbani.
Magori.
Ndio hilo Magori.
Magori jina langu. Sio jina la ukoo. Magori jina langu.
Ni wewe mwenyewe ndio Magori.
Magori. Yeah.
Okay. Sawa, Magori, umewika sana, umekuwa ukifanya kazi kwenye taasisi za umma na nafasi nyeti sana, lakini hukuwika na wala hawakukujua sana watu zaidi ambavyo uliingia kwenye mpira. Na huko ndio nataka tuzungumze zaidi kwenye mambo ya kabumbu. Hayo mengine tunaacha tu, japokuwa si vibaya tukajua. Mimi nilikufahamu wakati fulani, miaka mingi imepita, ukiwa mwalimu kwenye chuo cha biashara CBE.
Yeah, nimefundisha sana pale. Nimesoma pale, nikarudi kufundisha pale.
Tupe historia basi kidogo ya kwako. Watu wakujue, maana wanakujua tu kwenye mambo ya mpira. Sasa wajue Magori,
Yeah, nimesoma, nimemalizia Dar es Salaam, nilianza nyumbani kusoma, lakini shule ya msingi nimemalizia pale Lugalo, mkoa wa Mara, Rorya, Komuge.
ukisema nyumbani maana yake mkoa wa Mara.
Ukivuka daraja ya Kirumi pale, daraja la kwanza kubwa sana ilikuwa enzi hizo, ndio unakwenda kwetu.
Lilijengwa miongoni mwa mikakati mikubwa ya serikali ya Tanzania wakati huo.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ilikuwa jengo la Wataliano, ilikuwa daraja zuri sana. Basi ukivuka daraja la Kirumi ndio unakwenda kwetu pale Komuge, karibu na Kinesi. Na shule nilikuja kumalizia Lugalo, Dar es Salaam. Baadaye mzee akasema wewe lazima uende shule ya mission. Kwa hiyo nikaenda seminari sasa Morogoro, St. Peters.
Okay.
Yeah. Nimesoma kile lakini wito haukuitika. Nikaenda high school Songea Boys. Nilitoka Songea Boys nikaja kusoma chuo cha biashara. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nataka kusoma biashara. Huwezi kwenda chuo kikuu bila kusoma biashara wakati huo. Kwa hiyo nimaliza pale nikapata daraja la kwanza, nikaenda chuo kikuu. Lakini kabla ya chuo kikuu niliajiriwa Benki Kuu.
Okay.
Nilifanya kazi Benki Kuu kwa muda. Kwa hiyo ikabidi niache niende kusoma chuo kikuu. Ilikuwa nirudi Benki Kuu lakini haikuwa hivyo. Kwa sababu wakati najiandaa kurudi Benki Kuu na barua tushapata za kuanza kazi, basi Benki Kuu ikaanza kupunguza wafanyakazi.
Oh.
Tukakosa nafasi.
Milango ikafungwa.
Nikarudi kufundisha kwa sababu nilikuwa nimepata daraja la juu sana. Alafu baadaye nikaenda kusoma Uholanzi Masters. Nilirudi kusoma Uholanzi Masters nikapata ajira NSSF.
Okay.
Wakati huo natoka NPF kwenda NSSF.
Kwa hiyo ndio mwanzo tu inaanza ile NPF inakufa na kuingia jina jipya la kampuni mwaka 98.
Yeah. Yeah. 98. Yeah. 98.
Okay, hongera, umefanya kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Na sasa kwenye mpira uliingiaje? Maana huku sijasikia ukitaja mpira hata wa makaratasi.
Mpira kwanza mimi nilikuwa ni Simba muda mrefu sana. Simba muda mrefu sana na nimeshiriki namna nyingi sana kwenye kamati mbalimbali za Simba.
Huko kwenye kamati maana yake umekuwa mtu mkubwa sasa tayari umejulikana na pengine ulikuwa na kivutio cha kuwafanya wakufuate, lakini huku ulicheza mwenyewe mpira?
Nilicheza katika level ya mpaka shule tu.
Lakini ulicheza. Mwili wako mkubwa hivyo unacheza namba ngapi Magori?
Nilicheza lakini nimeongezeka. Kuna wakati nilikuwa ukiona picha zangu za shule nilikuwa mwembamba kabisa.
Okay.
Tatizo mpira nilikuwa naumia sana. Kila nikicheza naumia. Nikaamua kuacha mpira nikaanza kucheza na basket.
Pengine ulikuwa star kwa hiyo wanakuchezea rafu.
Basi tu yani mpira hata nikifanya mazoezi ya mpira sasa hivi naumia tu.
Unaumia.
Baadaye nikaacha nikawa nacheza basket.
Kwenye basket nako ulikuwepo huko.
Nilikuwepo nicheza basket.
Kwa height yako ndio ulistahili hasa kuwa huko.
Lakini nilicheza sana wakati nasoma chuo cha biashara, nilikuwa nacheza sana basket.
Okay. Taratibu ukaanza kuingia huko kwenye mpira mkubwa.
Kwenye mpira mapenzi tu, kwenda uwanjani kila siku, uwanjani kila siku, uwanjani kila siku. Na hasa tulijikita tulivyoanzisha mwaka 99 Friends of Simba. Pale sisi ndio waanzilishi wa Friends of Simba. Tulikuwa na kina Bwana Evans Aveva, Mike Wambura, Kasim Dewji wakati wa kiongozi. Tukaona Simba yetu imepoa sana. Unajua miaka ya
Na shauku yangu hapa, samahani kukatisha kidogo, shauku yangu na shauku ya wengi tu wanaokufahamu wanajua wewe ni miongoni mwa wale waanzilishi wa Friends of Simba ama lile kundi la marafiki wa Simba ambao limekuwa muhimu kwa klabu yenyewe kwa muda mrefu, na wanajua wewe ni miongoni mwa waanzilishi.
kabisa.
Mimi najua pia. Sasa tuambie kilichosababisha nyinyi mwanzishe huu na mlikutana kutanaje mpaka ili wazo likapatikana? Lilikuwa la kwako ama la nani?
No, wazo hasa la ndugu mmoja marehemu mwanachama wa Simba alikuwa anaitwa Mwita, Isaac Mwita kama sikosei jina lake. Ndiyo alikuwa wakati huo alisema, jamani, hivi kwani tusianzishe kikundi cha watu cha kusaidia Simba? Maana Simba hii tunavyoiona sasa hivi haina hawa watu wanaoiongoza Simba hawana uwezo wa kusaidia. Kwani tusianzishe kikundi tutafute watu wa kusaidia mikakati ya Simba kushinda? Kwa hiyo tukakutana mara ya kwanza, nafikiri kwa watu kama 4 5 wa kuanzisha.
Na kwa wazo hilo hilo utaendelea, lakini kwa wazo hilo hilo kwamba mliona kama uongozi uliopo hawana uwezo wa kuifikisha club popote, kwa nikisema mlikuwa mmepanga maasi ya kuondoa uongozi itakuwa tumekosea.
Ulikosea sana kwa sababu sisi tuliona wakati ule hizo ada za wanachama hazitoshi kuendesha klabu, viingilio vya mlangoni havitoshi kuendesha klabu. Tukaona wafadhili pia wakati wa sponsors hamna. Sasa timu inaendeshwaje? Kwa hiyo tukaanzisha roster ya kila wiki mtu anachanga hela. Kwa hiyo mwaka mwezi tunakuwa na amount fulani ya pesa. Nakumbuka mchango wa kwanza ilikuwa kupeleka Simba ikacheze kwa ndege, ikacheza Kigoma, kombe la FA. Ndio mchango wa kwanza tumetoa, Simba ikapanda ndege kwenda Kigoma kucheza. Uongozi usingeweza.
Mlikuwa wanne kwa wakati huu, sasa mlikuwa wanne.
Tulianzisha wanne.
Tajie kwa kumbukumbu tu, kuweka kumbukumbu sawa sawa.
Ilikuwa hapo Evans Aveva, Isaac Mwita, nilikuwa mimi, alikuwa hapo Michael Richard Wambura.
Huyo Mwita. Kwa hivyo ninyi ndio wenye Friends of Simba yenu mliopata wazo la kuanzisha
Tumekaa pale, tukaanza pale. Ndio akaongezeka sasa watu wengine wengi tu. Kina Innocent Njovu wakaingia pale. Nakumbuka alitoa mchango wa kwanza mkubwa sana, watu tukashtuka sana. Tukaanza kupeleka timu FA kucheza Kigoma, baadaye tukacheza Arusha, tukafungwa na Yanga 2-1, tukacha tukafunga 1-0 Dar es Salaam.
Kigoma.
Tuka qualify kwenye ile competition. Wakati huo kocha wetu marehemu Zirai, Mungu amrehemu. Na nakwambie tangu wakati ule Simba tangu 99 tumeanzisha Friends of Simba. Kuna wakati tunapata matatizo kidogo ya pesa namna hii.
Ninyi Friends of Simba au club?
No club. Lakini hatujawahi kuwa wahovyo kama miaka ile ya Simba kutaka kushuka daraja, sijui timu ya ovyo, fungwa fungwa na Yanga ovyo. Haija kutokea. Hata wakati wenzetu wana hela, kwa sababu ya Friends of Simba tunaweza kukosa ubingwa tukawa wa pili wa tatu, lakini sio kufungwa ovyo ovyo.
Sio timu kutetereka sana.
Si sijui changisha changisha, sijui timu sijui miezi mitatu mimi haijalipwa, hapana. Na tulijitambua kwa wakati hatuna pesa, tukaamua kuisupport under 20. Kwa hiyo tukasema usajili wa kusajili wachezaji wakubwa wenye hela hatuna, nguvu yetu under 20. Ndio kaanza kwa wanawake kina Mkude, Ndemla, tukawa na nahodha mdogo kabisa huyu beki yuko Mtibwa saizi.
Ndio mlikwenda kuwaibua kina Mkude hao na wengine,
Tukawa na Isiaka, tukawa na Galas, tulikuwa na huyu mchezaji yuko Mwadui sasa hivi, mido mzuri sana.
Isihaka,
Kwa hiyo tulikuwa na kikosi kile kikachukua benki ABC namba 8 pale.
ile waliocheza wakafunga Mtibwa pale
Waliofunga Mtibwa wakachukua watoto watupu kina Messi wakati wa Matola.
wakiwa na Matola.
Kwa hiyo hiyo sasa ilitusaidia kuelewa ukweli wa timu
Sawa, lakini nimesema pale kwamba mlifikiria kuanzisha, mlishirikisha management ya club, viongozi wakati mnaanzisha hiyo,
kabisa. Kila kitu, kila kitu
na waliridhia, japokuwa baada ya muda mfupi, hata kama wanakataa kwamba hamkuwa na nia Yoyote mbaya na wao, lakini baada ya muda mfupi uongozi uliondolewa madarakani,
waliridhia kwa sababu Hapana, yani kwa kifupi ni kwamba uongozi unaondolewa madarakani Yusuf Azali ni kwa sababu ya kuishindwa timu.
uongozi wa Yusuf Hazali,
Wenyewe walishindwa timu. Unafika mahali wanaikimbia timu.
na hakukuwa na mkono wa Friends of Simba pale.
Hakuwa mkono wote. Hakuwa mkono wote. Ni wenyewe ilifika mahali sasa, maana hata mzee Azali mwenyewe aliachiwa timu mpaka mwenyewe kama sasa mimi napeleka wapi? Kila kitu kakae koko cha ng'ombe, kila kitu kakae cha ng'ombe, kila hivi mzee Azali yeye mwenyewe akachoka. Kwa hiyo hata kwa ile timu kwamba wanaichukua sijui watu wengine nje ya uongozi, walishukuru Mungu kwamba angalau mzigo huu umeondoka. Ilikuwa kwa kweli ilikuwa hali ni mbaya sana.
Sawa. Nguvu ya Friends of Simba tunavyozungumza sasa, wakati baadhi yenu mkaanza kuingia kwenye uongozi wenyewe huo huo, mkaanza mlijipachika, sijui niseme hivyo, mlipachikwa humo kwa namna yoyote, lakini mkaanza kuingia kwenye uongozi wa klabu ya Simba.
Ya uongozi wa Evans Aveva.
Naam,
Sasa imekuja baadaye sana kwa sababu sisi tumeanza 99 mpaka tunakuja kucheza Champions League 2003.
karibu miaka 20
Na tumecheza 2003. Moja wapo mafanikio haya tukiwa na Mohamed Dewji sasa ameingia kama sponsor, tukacheza 2003 Champions League tukiwatoa Zamalek kama unakumbuka. Kwa hiyo tumeendelea sana. Sasa tulivyotoka pale tena Mohamed akaja na wazo la transformation ile. Kwa bana, hii klabu mkitaka tucheze mpira tufanye transformation. Sasa wakati ule kuzungumza kwamba klabu ya Simba mtu asio achukue share sijui ile wazo kwanza sisi wenyewe tukasema haiwezekani. Basi akasema kama haiwezekani basi endelee na Simba yenu.
ndio kwa sababu ya kukaa pembeni,
Yes, kwa sababu alijua tukawa tumeenda Zamalek, tulienda kuonana na mwenyekiti wa Zamalek. Tukawajua hao wenzetu hivi mpira wao vipi. Ile Zamalek yenyewe pale ina wafanyakazi kama 700 hivi. Sasa Simba na watu 4 5.
ilitoa ajira,
Ajira watu 700. Wana michezo yote, wana klabu, wana kila kitu. Sasa nafikiri Mohamed alipotoka kule akasema sasa hawa ndio nataka nishindane nao. Kwa hivi bajeti zetu hizi si sponsorship nini? Akasema hapana, lazima tufanye transformation. Sisi tukaona hiyo wazo kwa atakwambia wanachama haliwezekani. Kwa akaachana na Simba. Sisi tukaendelea kuwepo. Tunapambana. Sasa ilifika mahali ila wazo la Evans Aveva kugombea. Ilifika mahali sasa uongozi kuingia madarakani, unasema basi michango tusaidie. Ukishasaidiwa michango sasa, jamani hii michango tumesaidia, hivi mapato huko yakoje? Mbona juzi umepata pesa sana, zimetumikaje? Sasa our Friends of Simba wanaanza kuniulizia mapato sasa. Lakini jamani, sasa sisi tunachanga kila siku. Sisi ingawa tuone mtiririko. Sio sisi tuchange alafu kuna mtu anachukua pesa nyingine anatumia ndivyo sivyo. Sasa imefika level hiyo watu wakasema hivi kwa nini asitokee mtu Friends of Simba akasema naye achukue uongozi? Kwa si wanachama kama wanachama wengine. Kwa nini wawe branded kwamba hawa ni Friends of Simba, nyinyi hamtakiwi kuongoza?
ndio mliona kwamba.
Ndio bwana Aveva akajitokeza kugombea pale.
Kwa hiyo sasa timu wa mashabiki na wajuzi wa mambo akasema sasa Simba iko mikononi mwa Friends of Simba yote. Bila shaka mafanikio yatakuwa makubwa sana.
Ya, mafanikio makubwa kwa sababu tunaongea lugha moja. Tunaongea lugha moja ya mpira, ya kuendeleza mpira. Na nafikiri hata hii transformation ni kwa sababu pia uongozi ulikuwa na mikono ya Friends of Simba.
Hebu turudi nyuma kidogo kwenye mambo ya ulivyokuwa umeingia kwenye soka, jina limekuwa kubwa wakati huo bado ni Friends of Simba, lakini ukaingia TFF na ukawa makamu wa kwanza wa rais.
Kabla ya hapo niligombea kwanza nikashindwa. 2001 Arusha. Tugombea wenye urais. Mimi nishaona hii fati wakati ule sina change hii fati matatizo tu.
Yes.
Watu wakanishawishi tunagombea. Tumeshindana na Ndolanga, Adam J na mimi kwenye urais. Ndolanga angekosa kura moja tu tungeenda rerun mimi na yeye. 200 nikiwa mdogo sana, lakini akapata hiyo kura moja tu akaniacha pale.
Akakuacha.
Kwa hiyo nikashindwa, lakini uongozi ule haukudumu
Akaenda timu yake moja. Alienda timu moja ndio akaja kuingia sasa
wala haikumaliza tena. Walikaa mwaka mmoja wa pili,
kwenye nini ya uchaguzi wa Bagamoyo.
uchaguzi wa Golden Tulip. Sasa pale kwenye ushawishi watu wakasema hapana, wewe Magori bado mdogo, ngoja Tenga agombee urais, wewe chukua makamu. Ndio nikaingia TFF kama makamu wa rais.
Kwa uzoefu wako wa kuwa makamu wa rais na baadaye ukamaliza timu yako ile moja tu, Baadaye ukachaguliwa tena na kwa zile karata za rais akakuteua ukaingia kwenye kamati ya utendaji.
Kwenye mjumbe wa kamati ya utendaji.
Naam, kwa uzoefu wako mpira wa Tanzania una shida gani? Maanake wewe ni mjanja kwenye mambo ya mpira na mifumo yake na nini. Umekuwa kamishna wa CAF. Umezunguka sana kwa mipango mingi ya klabu ya Simba huku na kule. Mpira wa Tanzania una shida gani kwenye administration yake?
Matatizo ya mpira ni mengi mno, mengi mno, lakini
Angalau kuna yale ambayo ukiyaona hivi unasema hili na hili tukilisolve tutapiga hatua fulani.
mimi naweza kusema kitu kimoja tu, kimoja tu, tuwekeze kwenye mpira. Tanzania hatujawahi kuwekeza kwenye mpira.
Ukisema kuwekeza unamaanisha serikali ama wafanyabiashara ama
Wote wote, kuanzia serikali, vilabu, hata associations, hatuja kuwekeza. Wenzetu angalau wale wa zamani walianza kujenga majengo, wakaanza kujenga vitu, wakati wana training ground, wamewekeza kwenye mpira.
miundombinu ya kawaida
Yaani sisi nikwambie, kwa mfano leo serikali ikasema tu nataka nitenge shule 8 au 10 kwenye zones, mikoa hiyo, zenye mchepuo wa sports.
za sports.
Sawa, shule 8 tu au 10, ingine kwa Mwanza, ingine kwa Kigoma, ingine Tabora, ziwe 10 tu, specialized sports. Moja hapo tutakuwa na soka sijui nini, 10 tu shule hizo, alafu wajenge infrastructures, alafu tuombe hata wataalamu kwanza kwamba Germany wapi wakaja kama walimu wa michezo mbalimbali, kwa watoto hao wanasoma shule alafu wanacheza. Tukawa na vilabu vikawekeza tu kwenye academies. Kwa mwaka unaweza kupata trained, properly trained vijana zaidi ya 1000 kwa different categories of age.
Wakati unayasema hayo kama wazo limekaa limelala kichwani mwako, lakini Mshindo Msolla, kocha wa zamani wa Taifa Stars, aliwahi kuja na wazo hili tena, yeye alikuja kwa njia nzuri tu ya kupitia JKT, zile kambi ifanyike, lakini hakuna aliyelisikiliza wala kulipa kipaumbele tena.
Sio hivyo tu, mimi wakati huo tulikuwa natenga, tuliandika blueprint, yani tuliandika kitu tukapeleka wizarani. Wakati huo naibu waziri marehemu Bendera, Mungu amrehemu huko aliko, tulimpa sema hii serikali kama mdau mkubwa, wala haihitaji chochote tu, ina shule za sekondari nyingi tu, iteue 10 ziwe na mchepuo wa sports, kwa sababu tunajua kabisa kijana akiingia sekondari tunajua umri wake ni miaka 13,
Hakuna kubumba tena hapo,
hakuna sijui cha ni proper age. So the time ana graduate form 4 tunajua huyu ni proper under 17, amekuwa trained for 4 years kwanza shule, kwa sababu huyu mtoto ana akili timamu, amechaguliwa kwenda secondary school, lakini pia ana kipaji cha michezo. Kwa from UMITASHUMITA wale watoto wamefanya vizuri wanapelekwa kwenye sports, whether ni riadha, sijui nini, whatever, akacheze huko na anasoma.
akacheze huko.
Kwa sababu mojawapo ya vitu pia we get players ambao hawana attitude. Kule atafundishwa mpaka psychology, how to fight, how to win.
Sawa, mliandika hiyo, Mshindo Msolla akaja na ya kwake, na mawazo bado wewe unayo. Unaona kikwazo kwa hivyo ni serikali, japokuwa hamtaki kusema tu hivyo,
Kikwazo serikali pengine haijaona. Unajua wanaimba sana michezo, michezo, how to go about it. Hii ya kuja kuhamasisha sijui timu ikacheze, hizi ni gimmicks tu, si zawadi, sijui kwenda bungeni.
na zawadi bungeni na nini.
Hizi mimi naitaga ni gimmicks tu. Hata Simba hii tunaenda kucheza sijui kwenye International Champions League imetokea tu. Ndio maana sasa hivi sisi tunataka kuhangaika pale na Bunju. If we do Bunju, tukawa na training facilities, tukaweka vijana wawe na age categories 4, na kuhakikishia if Simba ina scout ikapata vijana 48 kila mwaka wanaingia pale talented, wala hutahitaji kununua kina Chama Zambia. Wanakula vizuri kuanzia age 12. Leo hii sasa Tanzania tunanunua mchezaji mmoja, can you imagine, dola 100,000.
Yule ambaye ni mzuri, ambaye bado ni kiwango cha chini, lakini
Mzuri. Mshahara tunamlipa dola 6,000 7,000. Dola 100,000, milioni zaidi ya 220. Ina run under 20.
hiyo pesa ingerani timu nzima.
Kabisa. Ina run.
Lakini mpira uko kwenye biashara ya mpira Magori,
So we consume but we don't want to invest.
lakini kwenye mpira ndio biashara ya kawaida.
Sawa, lakini sisi sawa hatujafika huko.
Al Ahly wamemnunua mtu kwa dola 400,000
Sasa sisi ambao tuna struggle na hiyo dola 200,000, sisi tunaweza kuwazalisha hao wa kuuza. Sasa imagine leo hapa nilipo hapa, wachezaji wote karibu wa Simba wale forward wanataka kununuliwa wote. Can you imagine? Sisi tunaona wa kawaida hapa.
na mpo kwenye mashindano
Leo na simu wanamtaka Chama. Hapa nakuja kwako hapa kuna simu huko inatakiwa. Juzi Boko. Kichuya mpaka mtu kaleta mkataba tusaini nini nini. Makubaliano.
chap chap.
Chap chap. Ndemu ya Sweden. Sasa hii timu Salamba kuna timu inataka aende Belgium for trial. Sasa najaribu kujiuliza, hebu angalia hawa wachezaji walivyo na age yao iliyopatikana. Sasa hivi wanatakiwa kwa hizo dola hizo. Sasa fikiria tungekuwa na vijana proper trained. Football is business, my friend.
Sawa, hebu turejee kidogo kule kule ulikokuwa. Kwa hivyo uzoefu wako ukiwa kwenye TFF unaonyesha kwamba bado kuna mambo mengi inawezekana mnapanga, lakini kuna kukwamishwa huko mbele ya safari. Bado nipo kwenye juhudi za kumpata waziri wa michezo ili tuzungumze, kwa sababu yeye ndo alibeba sera ya michezo. Tukimpata tutazungumza. Amekuwa na mambo mengi, kwa hivyo sijampata. Lakini
Nikwambie Baruani, nikwambie kama tunataka maendeleo ya michezo, serikali ina asilimia zaidi ya 70. Wana viwanja, wana infrastructure, wana kila kitu, wana maamuzi. Sio kama naambia hizi timu hizi, si TFF, hizi za NGOs. Wanategemea TFF NGO inabadilisha mpira vipi? Mimi nashangaa watu kila mmoja chini. Lakini serikali inakwambia kwa mfano youth development. Ikisema mimi nasema Germany ilikuwa inafungwa sana hapa. Mpaka 2006 tena imeenda kushuhudia ile World Cup ile. Wakiwa wenyeji wamekosa ubingwa. Wakakaa chini. Wakasema kuna nini? Wakabadilisha muundo nchi nzima, ikasema muundo wetu wa mpira sio sawa. To merge skills na energy. And that's why you find the German players are very skillful now. Ilikuwa ni siasa nchi nzima kwamba to change mjizi wa mpira. Kwa hiyo serikali ikiamua leo youth development nchi nzima from grassroots inasema bwana, mimi nimeamua shule 10 mchepuo wa michezo.
mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Crescentius Magori, huyu ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Karibu, tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa nchi, ni Crescentius Magori. Ukiangalia sasa hivi timu za vijana zinafanya vizuri na hasa hiyo under 17 na sasa inakwenda kucheza kwenye AFCON tukiwa wenyeji. Baada ya hapo tunajaribu kuangalia namna ya kuwafanya hawa wachezaji waweze kudumu, lakini hawaonekani mmoja mmoja wa kutafuta. Anacheza JKT, anasikia anacheza Mtibwa, anacheza huku, yuko Azam, lakini kuwaona wanaendelea na kufanikiwa, kusema hiki ni kizazi cha mwaka fulani, ni ngumu sana kukionyesha, kama ambavyo tunaona wenzetu walivyoendelea katika baadhi ya nchi zingine, hata hapa Afrika wanafanya. Wanapotelea wapi hawa wachezaji?
Unajua mafanikio ambayo sio planned ni one off. Ile timu tulikwenda, si timu ikatolewa, tukaenda Gabon. Watoto wametoka Gabon kule wametawanyika. Sawa. Lakini baada ya pale ndio timu ikawa imewekwa Mwanza ile. Nafikiri under 17 ndio ilikuwa ya sasa Mwanza.
Hii ya sasa ndio ilikuwa Mwanza pale Alliance muda mrefu.
Wamekaa muda gani pale? Wamekaa muda mrefu. Na pale watoto walikuwa ngapi? Labda 20 tu. Sasa you can imagine wale tumeona wanavyocheza. Sasa fikiria tungekuwa na vituo kama 10 10 hivi, and then you get the best 11 of that. Ingekuwaje? Kwa hiyo you can see ninachokisema, wale watoto pale Malinzi na timu yake walifanya deliberate, tuweke hawa watoto, wachague watoto wazuri tuwaweke hapa. Wanasoma hapa, wanacheza mpira hapa kila siku. But you see, this is a very good team. Ile inacheza under 17. Na ndio maana inashinda, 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 inashinda. Kwa hiyo nasema, narudia tena pale pale. Lazima tufanye maamuzi ya kuwekeza. Tanzania we are spending. Tunataka mafanikio kwa kuspendi tu.
Tupate mafanikio kwa kuwekeza, not to spend. We are spending.
Sawa. Na nyanja mbili nataka nizipe segment mbili za hiki kipindi, kila moja niipe moja. Nataka tuzungumze mikakati ya klabu ya Simba kuwa klabu kubwa wakati huu ambapo wewe umekabidhiwa dhamana ya kuwa kiongozi mkuu wa klabu. Sehemu hii ya sasa tunaanza. Alafu hii ya mwisho nataka tuzungumzie mipango yenu na Champions League na ligi yenyewe. Hebu tuambie, tunasema ukipewa uongozi unakuwa na mikakati yako maalum, priorities, vipaumbele vya kwako ni nini ukiwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba?
Kwanza wakati wananiomba niwe mtendaji mkuu nilisita sana.
Walikuomba wewe mwenyewe hukutaka
No, waliniomba kwa sababu nilikuwa kwenye interim board mimi. Nilikuwa ni interim board kwa upande wa mwekezaji. Kwa katika kikao kimoja wakaniomba, bwana, tunaomba utusaidie uwe mtendaji mkuu. Kitu ambacho kwa kweli mtendaji mkuu tena Simba. Tukabishana pale, akasema bwana, sina kuachia mwenyekiti, kwa maana ya mwenyekiti wa bodi Mo, ongea bwana Magori mkonvince wa mtendaji. Kwa hiyo had tete a tete meeting na Mo kunishawishi kwamba ni sasa unishawishi nile chakula lazima nione chakula cha namna gani. Sio niwekea ugali matembele afu nasema kula. Sasa nikamwambia is the plate full? Sahani imejaa mimi kula. Tuongea nikaona kuna logic. Kwa hiyo nikakubali. Cha kwanza ni kuifanya Simba iwe taasisi. Taasisi kwa maana iwe na vitu ambavyo ni standard. Ni kama tulivyofanya TFF. Tulikuta pale TFF hamna chochote pale. Hamna document, hakuna policy, hakuna sera, hakuna regulations, watu wanajiamulia tu wanavyosikia mtu.
wakati mmeingia wanatenga,
Sasa hicho ndio tunatengeneza sasa. Lazima Simba iwe na kanuni za fedha, kanuni za manunuzi, iwe kila kitu. Kwa hiyo hata makweli kweli sijui mnapelekana TAKUKURU yaje yaishe. Maamuzi yale yalifanyikaje? Bwana, kwa mujibu wa kanuni za fedha za Simba yalifanyika hivi. Signatory wa pesa hizi kupitisha ni mwenyekiti wa bodi, hizi hivi. Manunuzi yanafanyika hivi. Unaona? Kwa hiyo tutengeneze si iwe taasisi, hata mtu yeyote akija anaikuta ni taasisi. Na ukitaka kubadilisha inabidi upeleke kwenye bodi, bwana, tubadilishe sera hii. Mawasiliano, nani anaongea nini, yote tutaiweka kwenye sera. Hizo ndio kitu cha kwanza. Lakini cha
mmekwisha anza kushughulika na hayo?
tumeshaanza. Kuna jana tulikuwa na kikao cha bodi, kuna baadhi ya vitu tumepeleka kwenye bodi, wamefanyia kazi pale, napitishwa, inakuwa ni sera ya Simba Sports Club. Kwenye eneo hili tunasema hivi, kwenye eneo hili tunasema hivi. Kwa hata conduct za board members wanataka kujiconduct, tumepeleka vyote, tunapeleka.
Mmebuni wenyewe ama ni mme outsource, mmewapa watu taasisi fulani kuwatengenezea
No, unasoma mwenyewe una no. Si, pale kuna watu wenye bodi wana uwezo, kuna sio watendaji wana uwezo, kuna siku hizi dunia iko kwenye viganja. Una Google, vilabu vingine wanafanyaje hivi, unapata, una patch up, una customize kwa Simba, kinapita.
vitu vya kutafuta tu na
Kwa hiyo cha kwanza ni kujaribu kutengeneza Simba iwe taasisi. Lakini cha pili pia ni kujaribu sasa ili Simba iweze kuwa taasisi ni kujaribu kukazania hasa miundombinu na kujaribu kuajiri wataalamu
kwenye nyanja mbalimbali,
kulingana na structure ambayo imepitishwa. Sasa mtendaji mkuu ili uweze kutenda lazima uwe na watu ambao ni specialized. Uwe na technical director, uwe na mkurugenzi wa fedha, uwe na mkurugenzi wa masoko, uwe na chief operations officer ambaye runs kila siku Simba inafanyaje. Sasa wale ndio wanakuweka mtendaji mkuu unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ina maana tutaajiri watu wataalamu na chini yake tutakuwa na watu. Lakini la pili pia ni kujaribu kujenga infrastructure. Bunju, miundombinu lazima tuwe nayo, kwa sababu kwanza, moja, itapunguza gharama, lakini pili, tutaweza kuwa na efficiency kwenye training na vitu vya namna hii.
miundombinu. Niulize kwenye hilo hilo, hivi kule Bunju mnakojenga uwanja na hiyo training center na nini, mnajenga na hostel kwa ajili ya wachezaji wenu?
Kabisa tutajenga na hostels, tutajenga na gym, tutajenga na swimming pool, itakuwa training center inajitegemea, medical recoveries, kila kitu kitakuwa ndio. Kwa hiyo tunaenda kwa phases. Phase ya kwanza tutakujenga pitch na hizo za kubadilisha nguo na nini. Phase ya pili ndizo hostels, tutajenga mpaka offices, na mwisho kabisa itakuwa ni stadium. Tutakuwa na uwanja wetu. Sasa hiyo ni plan za miaka mitatu minne ijayo.
Tukisha stabilize kwanza. Maana sasa hivi tuko kwenye budget deficit haitoshi, ndio tunaanza. Kwa hiyo baadaye tukisha stabilize kwamba nao tuna meet our own budget, let's look for development sasa. Tunafikiria uwanja na vitu kama hivyo.
Sawa, kabla sijapachika swali jingine, mkakati mwingine, hiyo ni miwili.
Hiyo ni mkakati mwingine.
Priority ya kwanza na ya pili.
Sasa tukishafanya hivyo, of course ni kuraise pesa. Na Simba ni timu ya watu. This is people's team, Simba. Na sasa hivi sisi tunavyoona tunaongoza Tanzania kuwa na wapenzi wengi kila mahali.
Mnavyoona kuna research mmefanya?
Yes. Research ni utambuzi tu. Mechi zote tunazocheza hatujawa bingwa, tumekuwa bingwa tu mwaka mmoja. Hata miaka ya nyuma tunaingiza watu wengi sana. Social media sawa, kila mahali tunachukua watu wengi, lakini nimejaribu kila mahali mimi nikitembeaga tu, hata ingia kwenye taxi namuulizaga mtu, wewe Simba Yanga? Nikikuta watu 10 vijana naenda kunyoa, namuuliza nani Simba nani Yanga? Kwa hiyo tuna build a brand ya Simba ili kila mtu aone fahari kuwa Simba. Na ndio maana tunaweka code of conduct. Utakalolifanya la hovyo kama unahusiana na Simba, unafanya klabu inapoteza hadhi na kuwa ya hovyo. Hatutaki hicho kitu. Kwa hata fans wetu nao tutawapa hatu.
Hiyo ni kwa viongozi na wachezaji.
Kwa viongozi tumeanza kwanza conduct, lakini na wachezaji pia. Kwa hiyo hii tuna build a brand ambayo ni kubwa ya Simba. Lakini pia sasa involvement ya fans, tunataka kufanya vitu vikubwa vya control fans wetu kwenye database. Ili hata tukifuata sponsors, kwambia bwana listen, mimi have got these funds ninao hapa. Nikituma message moja tu hapa, watu milioni 3 wameregister hapa. 1 second message yako imefika. Maana Simba tuna watu wengi, wako wapi?
Unawapataje?
Unawapataje?
Unawafikia vipi?
So we want to reach direct contact with our fans, and it's very possible. It's going to be a rigorous program to enroll our fans. Lakini mkumbuke pia katika shareholding ya Simba, Mo ana 49, members waliopo wana 10. So imemisi ngapi hapo? 41. Sasa 41 hiyo inatakiwa sisi wanachama ambao tuna 10 tuliipata kwa sababu Simba ilikuwa ya kwetu, tuziraise tuzipate. Kwa hiyo sasa it is from the fans ambao wako wanachama ndio tutapull sasa nani anataka kuingia kwenye share. Sasa yeye hawezi kupata bure share sasa. Sisi tulipata bure kwa sababu tulikuwepo sisi.
Lazima wanunue.
Sasa hao wapi ambao wanataka kuwa wanachama wawe shares, they have to pay. Lakini kwanza watoke kwa sababu hawa tunataka sisi ni wana Simba ndio wamalizie hizo 41. So we're going to raise hell good of money
Sawa.
for the 41.
Tukishia kwenye hiyo mikakati mikubwa mitatu, nirejee kwenye hili la miundombinu, infrastructure. Mashabiki wanaokutazama sasa hivi wa klabu yako wana shauku kubwa ya kusikia hii kauli ya Simba itakwenda Bunju, itakwenda Bunju, inafika mwisho. Unaweza ukawaambia ni lini mnategemea mnaweza mkaanza kufanya training pale, angalau kwa kuanzia tu, licha ya kusubiri kwenda kulala huko, kwa maana kujenga hostel na mambo mengine.
Kwa kweli sasa hivi tumeshalipia kila kitu. Ni go ahead inasubiriwa kutoa zile nyasi. Zikishatolewa tu zile nyasi, itahitajika kama wiki moja mbili inaanza kutandazwa, kwa sababu wale wataalamu wa kuweka lazima watoke China waje kusaidia na mkandarasi hapa kutandika, na baada ya wiki moja mbili uwanja utakuwa tayari kuchezea. Sasa tunategemea sasa tujenga dressing room na kuanza mazoezi.
Kwa sababu timu kama hiyo hawawezi
So this is January. Mimi nachotegemea maybe January, February Simba inaweza kuanza kutrain pale.
Sawa, nikuulize Magori, ukiwa kiongozi mkuu unatamani ama ni klabu gani hapa Afrika, sisemee habari za Ulaya na kwingineko, Afrika mnatamani kuwa ndio sample ama role model wa klabu yako?
Mimi kwa kweli nimetembea klabu kubwa kubwa kabisa ambayo nataka mimi Simba ije kuwa na itawale kama hivyo, iwe kama Ahly. Ahly ya Egypt. Kule Ahly wao wanaitwa Red Tribe na Zamalek wanaitwa White Tribe. Sasa wale Ahly wale ni Red Tribe na Simba sisi pia ni Red. Na wale juzi ule pango ratiba, mwandishi mmoja akanipigia toka Ahly, mwandishi wa Ahly.
Kanitambulisha, bwana, mimi mwandishi wa Ahly, unaonaje kuhusu makundi tumepangwa na nyinyi, mnaonaje nyinyi? Nikamwambia sisi tunaona sawa kabisa. Ameogopi Ahly? Nikamwambia tuogopi Ahly. Ahly tucheza nao mara nyingi tu. Lakini unasahau sisi tumewatoa Zamalek wakiwa Champions of Africa 203. Akacheka sana. Akasema, kwa hiyo sasa mnaona mtawafunga Ahly? Nikamwambia sijui. Mtakuja Dar es Salaam, sisi tutakuja kwanza kule. Na wewe kuja Dar es Salaam. Lakini japo kwamba najua Ahly ni red tribe na sisi Simba ni red tribe. Najua Ahly wana almost 70% ya Egyptians. Na sio Egypt tu. Ahly almost Uarabuni kule ukienda wengi sana.
Ina mashabiki wengi.
Sasa Simba lazima iwe Ahly ya Tanzania. We are red, Ahly red. We want to command up to 70% of fan base in this country and in the region. Hata leo Kenya kule wanaiongelea Simba sana. Na hata yule chairman wa FC Leopards alinipigia simu akaniambia, ananiita president, mimi ukinipatia hata reserve wa wenu hao, mimi nacheza kwetu, nyie timu kubwa sana. Nikashtuka kidogo. Leopards, unajua Leopards kwa timu kubwa sana, wanaita Simba timu kubwa sana. Kwa hiyo tukawapeni Kaheza. Kwa Kaheza ambaye hapa nafasi Simba, kule Leopards anafanya nini? Anaweza kucheza. Kwa hiyo hata in the region sasa. Mechi nikaangalia mechi hapa ya Simba chipukizi. Mtu anapigia simu toka Rwanda. Ananiuliza yule nimeona fullback anacheza yule ni nani yule? Nikamwambia yule ni Mgana Jiani. Huyo ni mzuri sana. Kwa hiyo Simba mechi zake sasa zinaangaliwa mpaka huko in the region. Kwa hiyo sisi, this is what we want Simba to be.
Sawa, na
And like an Ahly in Egypt, in the Arab world, want to Simba iwe kubwa Tanzania na kusini mwa jangwa la Sahara.
mechi zote za Simba zinaonyeshwa na Azam TV, chaneli hii hii ambayo Nyundo inaruka. Na nyewe unalisemaje hili kwa Azam TV
Azam TV, big up. Mko vizuri sana. In fact, Azam TV mwepeleka mbio sana SuperSport. DStv wanaenda mbio na mwepeleka mbio kweli kweli. Mimi Baruani nilikuwa niko Mwanza. Sawa. Niko Mwanza, nimeenda sehemu, siku hiyo kuna Premier League inaonyeshwa, Simba anacheza. Imewekwa TV mbili hapo. Kulikuwa na watu 100 wanaangalia Simba, kulikuwa na watu 4 wanaangalia sijui timu gani ilikuwa inacheza pale. Tena timu kubwa ya Premier League.
ya Premier League?
Nikashangaa. Hii ni kweli? Nikaenda kumuuliza mtu wewe mwenyewe, akasema hapa bwana, ikichezwa Premier League hapa Simba au Yanga, watu hawaangalii hiyo ligi yao Uingereza hiyo. Believe me. Kwa hiyo niwashauri Azam, the money is in the Premier League Tanzania. Make it stronger.
Kuna club moja inaitwa ASEC Mimosas pale Abidjan. Tulikuwa wote mwaka 2009 pale wakati wa CHAN ya kwanza ile.
Shana, yeah.
Tulikwenda kutembelea club pale. Ukiona ni club ina miundombinu ya hali ya juu sana na ni ya Africa South of the Sahara. Achilia mbali hao Waarabu ambao wameendelea mbali mno. Nimeshangaa wewe unatamani kwenda kwa level ile kuliko kwenda kwa phase taratibu. Kuna kina Mazembe na wengine hata kina Kaizer Chiefs hapo kusini wangeweza kuwa sample nzuri kwenu, lakini ni vizuri kutamani chenye mafanikio zaidi. Tunakwenda break, tutarejea tena. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Crescentius Magori. Barabara, tumerejea tena, tunaelekea mwishoni sasa. Hii ni ile sehemu ya mwisho ya Nyundo ya Baruan Muhuza, dakika hizi zilizosalia. Magori, nimekudokezea kidogo kabla sijaingia kwenye ile sehemu ya mikakati ya kucheza Champions League, lakini kidogo tu kwamba nahisi mmekwenda kwenye tamanio kubwa zaidi kwa Ahly kuliko kuangalia akina Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, kuna jirani hapa karibu, Mazembe, AS Vita, wote wana mikakati na mipango, lakini nikatoa mfano hata wa ASEC Mimosas. Ni vipi?
Unajua ASEC Mimosas club ndogo sana. ASEC Mimosas klabu kubwa Afrika, lakini ukiangalia ASEC Mimosas sema wamefanya uwekezaji.
Ni klabu kubwa Afrika.
Na wao ukiangalia sera yao sana wanauza sana wachezaji.
Hiyo ndio sera kuu ya wale ambao ni wafanya, ile timu ni ya wafanya biashara,
Kubwa ya Yeah, wafanya biashara. Kwa hiyo wana develop, wamefika pale miundombinu, wana academy nzuri, pap wanauza, pap wanauza. Simba, my brother Baruani. Simba hao Mazembe wameweka pesa tu. Sawa. Mimi nilikuwa na wale wa Zambia walikuja wale wa Nkana. Baada ya mpira wanasema ile kitu tumeona pale hatujapata kuona sisi.
ule umati wa watu.
Yes. Kwanza wakati wanaingia uwanjani wamekuja pale wananiambia, mna hakika polisi watawaweza hawa watu tumeona nje huko? Nikamwambia watawaweza. Asema hawa watu wametoka wapi? Brother, Simba, we just need organization. We just need an organization. And we need to work to put everything in place. Watu wanapenda timu yao Simba sana.
Sawa.
Tukifanya hivyo, ASEC timu ndogo sana. If you can have followers 20, 30 million, unazungu, which club in the world? We just need organization. Bas.
Kuna kipindi cha kabla yako, kipindi cha mwaka mpya cha Nyundo, alikaa kwenye kiti hicho Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, akasema wala haelewi Afrika nzima ametembea, na hata mimi nimetembea maeneo mengi, karibu robo tatu ya bara zima la Afrika humu nimezunguka, na wewe vile vile.
Hakuna kitu kingine.
Unaweza ukaniambia kuna mahali uliona watu mashabiki wa viwango vya Simba na Yanga, kwamba simu ikienda mahali yeye ni mwenyeji tu. Simba na Yanga wakienda mahala popote nchi hii yeye ni mwenyeji. Hata uwe na timu nzuri kiasi gani mkoani huko, bado Simba akija atakuwa mwenyeji kuliko wewe, Yanga atakuwa mwenyeji kuliko wewe. Mnatumia vipi rasilimali watu hawa kuondoka hapa mlipo leo? Timu hazina pesa, wakati pesa ni watu siku zote.
Na hilo mimi kusema kweli pesa ni watu. Ndio maana nasema tunahitaji organization. Hawa watu lazima organized.
Organization tayari ndio nyinyi mpo tayari.
Ndio maana nimekuja na hiyo project ya kuwa fan base. We have to reach them. They have to feel direct contact na club. Sawa. Na kwa sababu teknolojia imetusaidia. Zamani ilikuwa ngumu, sio uanze sio vipi. Sasa hivi teknolojia imetusaidia. Hatuna sababu ya kutowafikia hawa watu. Na lazima tuwe na vitu vya kufanya watufikie. Kwa mfano tunaweza kuja hata na debit card ambayo ni ya Simba na benki fulani. Kwa hiyo vitu hivi lazima tuwafikie watu hawa fans wetu. Na mimi nikwambie, hata hii kanuni imewekwa ya kwamba timu ikienda mkoani sio anachukua mapato yote. Sawa, ni mwenyeji. Lakini huko mbele itabidi tufikie tuseme kila klabu ipewe tiketi zake iuze. Why not?
Sasa mfanyabiashara umeingia kwenye mpira moja kwa moja, kwa sababu ngoja kwa sababu wewe
Itabidi tufikie kwamba mimi namwambia TFF, mimi nakwenda Mwanza, naomba tiketi 20,000 za kwangu za Simba. Sasa mbao naye auze za kwake.
za kwake. Magori, hebu tuzungumzie sasa mikakati yenu na Champions League. Mmeingia kwenye Champions League, lakini kabla ya hapo hebu tuambie, kwa mara ya pili mfululizo klabu yenu imefanya, kwa mtazamaji wa kawaida, mshabiki wa kawaida anasema mmefanya uzembe kwenye mashindano ya FA Cup, kombe la shirikisho la Tanzania, ili kufanikiwa kwenda mbele. Yale filimbi inapigwa pia, Simba ingie nje, imetolewa.
Unajua, katika kitu ambacho kimetusikitisha sana ni hii kutolewa na Mashujaa. Na nafikiri ule ushindi wa Nkana in the match, the way the match ilivyokuwa placed, kwa sababu tumeshinda tarehe 23, 24 wachezaji wakafanya ile training, kwa sababu sisi baada ya mechi tunafanya recovery, wakafanya training tarehe 24, then wakapewa ruhusa ya Christmas, then wakaassemble siku ya Christmas jioni, kesho wacheze mechi. Sasa siwezi kujua hapo katikati hapo kilitokea nini, na mwalimu of course alikuwa na sababu ya kushuffle kile kikosi, kwamba kikosi kilichocheza tarehe 23 basi kile kilichobaki kile kina uwezo wa kucheza kuwafunga Mashujaa.
Niulize swali dogo tu, kama club, nyinyi management ya club iliwekeza nguvu kweli kweli seriously kwamba mnataka ku qualify kwa mashindano yale?
Yes, tuliwekeza nguvu seriously, na nikwambie kutolewa kule moto uliwaka. Mimi na technical bench moto uliwaka na haujawisha. Sio kitu kidogo cha kushukulia, hatuongei, lakini moto uliwaka. Why we lost that match? Na wachezaji wanajua. Those players who played, they cannot be defeated by Mashujaa. Hata wangeamshwa saa 8 usiku.
We have got quality players.
Ndio mlifungwa.
And you condemn them. Dida, national team captain. How many caps in the national team? Eh? Una sijui Kulibali, una sijui Asante Kwasi, una Bukaba, una Juko, una Ndemla, una Salamba.
Salamba yupo.
How do you lose that game?
Sawa.
This is a team can beat Mashujaa 8-0.
Bila shaka majibu wameshawapeni, wamejieleza na wamewapa majibu. Sasa mikakati mnaona mtatoboa kucheza Champions League mwakani tena nyinyi? Ubingwa Yanga amekaa vibaya.
Ubingwa
Manake mkikosa ubingwa ambao tayari unaonekana umewakalia vibaya,
kuna timu zina mechi 19, sisi tuna mechi nyingi zaidi.
hata mkishinda zote bado mko nyuma ya Yanga.
Sio mpira hauko hivyo. Mpira hauko hivyo. Tunaweza tusishinde zote na Yanga anaweza sishinde zote. Tunaweza tukashinda zote na Yanga anaweza sishinde zote. Lakini ninachokwambia ni vita vikubwa. Vita vikubwa kwa sababu vita hivi tumeonja Champions League. Kuikosa Champions League ni vita vikubwa. Kila mechi itakayokuja sisi kwetu ni vita vya hali ya juu sana. Wachezaji wanalijua, mwalimu analijua na wapinzani wetu wanajua. Kwa hiyo tuko vitani vikubwa sana.
Mikakati iko vipi kupambana na timu tatu imara, Jeunesse Sportive de Sura ambao wataanzia Dar es Salaam hivi tu kesho kutwa, alafu mtacheza na Al Ahly, taifa hiyo ya Misri. Kwa mtazamaji wangu, ukisema Ahly maana yake unasema nation ama taifa, ndio maana wengi siku nyingi wakiita national. Al Ahly maana yake the nation ama taifa. Timu kabambe barani Afrika, timu iliyochukua ubingwa mara nyingi, ni timu imara mara zote tu, iko hivyo. Na sasa wamemnunua mchezaji kwa dola milioni 4, pesa nyingi mno. Nyinyi 100,000 tu mmenunua mchezaji, unaimba hapa tumetoa 100,000. Well, tuambie tu Magori kwa kifupi sana, mikakati ikoje?
Yeah. Mpira mikakati iko mikubwa. Sisi mkakati wa kwanza ni kwamba pointi 9 zote za Dar es Salaam kwanza zibaki. Pointi 9 Dar es Salaam zibaki. Unajua mwaka ule 2003 tulikosa kwenda semis kwa sababu ya draw ya Ismaili. Mnakumbuka?
Vizuri.
Goli la Gabriel, Emmanuel Gabriel, bat goal, alitumbukiza goli cross pale. Kibendera kutoka si wapi akalikataa lile goli. Kama tungeshinda ile mechi, tungeenda group stage. So we want to win all 9 points in Dar es Salaam. Na tukasake moja au mbili kokote huko. Whether itakuwa Algeria, itakuwa Kinshasa au itakuwa Cairo. Kwa hiyo target ya kwanza, pointi 9 zibaki Dar es Salaam. Kufa au kupona. And we can. Na nataka wapenzi siku ya Jumamosi tuanze mapema uwanjani.
Ya
Tarehe 12 Jumamosi.
sura.
Watu wote wa Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Zanzibar, kuanzia saa 4 mji uwe mwekundu. Au Ahli wa National kucheza na National. Sisi ndio kwa taifa kubwa. Na sisi pia ni taifa. Wao si National, Ahli, sisi Simba taifa kubwa. Tanga zama hizo. Kwa hiyo tutahakikisha pointi zote 9 zinabaki Dar es Salaam. Mungu atusaidie. Lakini nguvu yetu nataka wapenzi kuanzia asubuhi ule uwanja usitoshe.
Sawa. Magori, wachezaji wako walikuwa wakiitwa wazee wazee na nini, na leo unatuambia umepata ofa kadha, wanatakiwa kuuzwa, wahenga wale. Ishu ya Okwi imekaa tengetenge. Yule ni mshabiki mkubwa wa mashabiki wa Simba, wanampenda mno, roho yao iko kwake. Hii deal ya biashara na Kaizer Chiefs imefikia wapi?
Kaizer walionyesha interest, wanamtaka Okwi, walituma mtu Dar es Salaam akaja kaongea. Akamwambia, ongea tu, leta form offer. Lakini mpaka leo form offer haijawahi kuja.
Kwa unataka kuambia
Na pengine ingekuja mapema, ambapo kwa sababu Okwi mwenyewe pia alikuwa anaomba kwenda huko, tungeweza kumruhusu, lakini tuwe na uwezo ku replace even a better player. Na bei tulikuwa tunamwambia ni kwamba tulete mkali zaidi yake, lakini bila replacement hakuna biashara inaweza kufanyika.
So we can only sell huyu mtu kwa sababu kama akili yake na roho yake imeshaanza kwenda huko, kumzuia mchezaji wakati mwingine haitakusaidia na kuchukulia muda ambao umeweka kwenye mkataba wake. Lakini sasa mpaka sasa hajaleta huyo mtu, we cannot sell.
Kwa hiyo biashara imekufa, haipo.
Naturally ni kama imekufa kwa sababu cannot sell.
Kwa hiyo wachezaji wenu mtabaki nao na mikakati sasa ni ya kuboresha kikosi na
Sasa ya wahenga mbona umesha kuja ya wahenga? Unajua sisi tulikuwa tunajua tunachokifanya. We've been in football. We know what boys can do and we know what men can do. Sasa wale wakati wanasema wahenga wahenga tulijua tu. Sasa mwaka huu wao wamefanyaje? Ngasa vipi? Bobani. So my friend, kwa tunajua haya mambo. Kwa wakati tunamsajili Kagere, we knew his qualities. Boko, Nyoni, we knew his qualities. Wawa hapa Libezo hapa. Tumecheza mechi kule Nankana, nilikuwa nimekaa karibu na scout mmoja wa Mamelodi. Akaniuliza yule mchezaji ana umri gani? Nikamwambia yule mkubwa. Mimi katika mechi yote is the best man of the match. Yule Pascal Sege Wawa. Kwa sababu mchezaji ambaye amecheza muda mrefu anafanya makosa mengi, ndio maana experience. Experience that you make many mistakes kiasi kwamba sasa huwezi kuzifanya tena.
many mistakes unasahihisha tu. Sawa, tumalizie malizie. Kwenye mikakati hii ya kucheza Champions League, mara kadha nyinyi hao hao mliokuwa wakati huo mkiitwa Friends of Simba, mmekuwa mkisaidia mkichagiza kumleta Talib Hilal, mchezaji wa zamani wa Simba, kuongeza nguvu kwa technical bench, kwa maana ya makocha kwenye mikakati. Safari hii mzee wa Uchebe, mzee wa masapta sapta, mtamletea Talib Hilal tena?
Hapana, huyu ni profesa bana. Huyu ni profesa bana. Alafu sasa unajua dunia imebadilika sana. Wakati ule unaweza kwenda kucheza na Zamalek hata kuwaona unaonea wapi? Sasa hivi ukiingia tu DVD zipo nini, unapata kila kitu. How do they play?
Kocha anawaahidi nini kwenye Champions League?
Kocha yeye anasema, yeye kocha anavyosema, anasema with this group, anasema is a very good group. We can win all our matches in Dar es Salaam. Na kocha anaamini sana timu yake. Anasema hebu fuatilia sisi. Hakuna siku tumecheza tusengene nafasi kuanzia 5, 6, 7. Tena kwenye ligi ndio kabisa. Kuna siku anasema, kuna siku mimi najua nitafunga timu goli 10. Kwa sababu we are creating so many chances. If those chances zote zikiingia, wewe fikiria mechi ya Nankana hapa. Unajua watu hawajui tu. Tumefunga goli ngapi?
3.
Zimegonga mwamba ngapi? 3. Nyoni, ya Boko na Okwi.
Sawa, kuna nyingine ya chini ya Okwi. Sawa,
6 goals zimeingia against Nkana.
muda wetu unamalizika. La mwisho, hebu tuambie, mmekwisha jadiliana na kukubaliana kuna fursa ya kuongeza wachezaji kucheza Champions League hapa, wachezaji mpaka watatu wangapi? Mmekubaliana vipi? Mmekuwa na kikao hivi karibuni na bodi, mmekubaliana kuongeza mchezaji yeyote?
Tumekuwa na kikao, bodi imetoa mapendekezo yao, nisingependa kuyasema. Nitakutana na mwalimu, moja wapo ya ajenda ni hiyo. Kwa sababu lazima umsikie mwalimu pia kwamba unafikiri ili ku strength, kwa sababu unaweza ukajaribu kuleta wachezaji wageni wasikusaidie sana. Kwa hiyo lazima tu mix the good players ambao tunao, tuone hapa, I think hapa ikitokea lolote huyu ambaye amepata hivi tutakwama. Kwa hiyo tutaongea na mwalimu, atatushauri, then ndio tujue cha kufanya. Pia lazima uangalie kwamba kwenye Champions League pia you have to get players ambao hawakucheza hii tournament.
Yeah.
So also to get good players ambao hawakucheza tournament ni wazuri, ni kazi.
Lakini ni wazuri. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, tukutakie kila laheri wewe na management yako nzima na uongozi mzima na klabu yenyewe katika harakati za kusaka ubingwa na ubingwa wa Afrika pia kama ambavyo mnatamani. Mimi ni Baruan Muhuza kutoka kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nimekuwa na Crescentius Magori, yeye huyu ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, mabingwa wa nchi kwa mwaka 2017-18 na sasa wanausaka tena. Asante na tukutane juma lijalo.